Tukifungafunga tukimalizia malizia turudi nchini Kenya. Wameahirisha dabi bana, Gor Mahia AFC Leopards na figisu figisu. Kuna duru za kuaminika zinasema kuwa huu ni mchezo ambao wataupeleka katika uwanja wa Raila Odinga kule Homa Bay.
Nadhani watafungua uwanja wa Nyayo kwa muda mfupi itumike. Dabi ni heshima kwa taifa, ya sio jambo la kugamble nayo.
Naam.
Kwa hiyo najua uwanja wa Nyayo, uwanja wa Kasarani zitatumika katika mashindano ya CHAN mwezi wa 8, na kuandaa dabi sio jambo la kuigharimu taifa kitu kubwa, kwa vile CAF football ni biashara ya CAF.
Naam.
Sidhani kama kuna vichaa pale CAF watapendelea kuona mchezo unaheshimiwa ama fixture inaheshimiwa inachukuliwa kwa njia rahisi ama kiolela tu. Itakuwa ni jambo la kupendekeza, iwe ni kama testing waters, iwapo kwa vyote vile tuna utayari.
Aha.
Wakati uliopita mkondo wa kwanza Gor dhidi ya Leopards, uliona uwanja ulivyojaa na ikawa
Ilikuwa 0-0.
ilikuwa ni sare tasa ndio. Kwa hiyo kupeleka uwanja ule wa Raila Odinga sio dabi mzee. Unaona kile kilichofanyika kule Gusii Stadium.
Kisii.
So dabi inapigwa Nairobi. Dabi ipigwe Nairobi, iwe ni katika uwanja wa Nyayo, najua pale nitapelekwa. Kasarani bado na maliziwa maliziwa, na najua mambo itakuwa bahwa bahwa.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako inamaanisha kuwa bado hawajapata sehemu sahihi ya kuchezea dabi, ama hii issue ya Gor na FC kucheza kule Homa Bay zitabaki tu kwa hadithi za Alinacha?
Hatujafikia pale Gor kucheza na AFC Leopards kucheza nje ya Nairobi. Maana tunaelewa magnitude, uzito wa mchezo wenyewe, tunaelewa historia. Maanake ni katika miaka hivi karibuni hatujashuhudia vurugu kupita kiasi, ama hatujashuhudia vurugu. That's why naitwa, kuna wakati tulikuwa na Manara, Haji Manara anasema Gor na AFC Leopards sio kama Simba na Yanga, maanake wale ni watani, wanataniana, chura, makolo na kadhalika, unaona.
Naam.
Na Gor na Leopards huku ilikuwa ni uhasama. Uhasama ni vita, watu wanapigana mawe nini, vurugu.
Naam.
Lakini sasa katika miaka hivi karibu tunafurahia kwamba mambo siku hizi yamenyoka, tunatoka kiungwana, tumebadilika sasa, unaona, ndio jambo la msingi.
Vurugu mechi.
But we cannot risk again, labda pengine ipigwe huko Aman kama wana fedha za kutosha, lakini haiwezi pelekwa
Homa Bay.
Homa Bay, maanake ile ni ngome direct ya Gor Mahia, unaona, amepelekwe Bukhungu.
Kwa hiyo kutakuwa na mapendeleo fulani.
Tungekuwa civilized, tungekuwa civilized, unaona, ingekuwa ni society ambayo iko civilized, society ambayo inajielewa, tuna ustaarabu fulani labda, lakini bado idadi ya watu ni wachache. So ilikuwa imependekezwa ipelekwe pale hapa
Lang'ata hapo kwa ulinzi hapo
Lang'ata Complex Ulinzi. Nakwambia haiwezi. Hii ndio sura ya taifa.
Alafu wengine pia walikuwa na suggest ati chezwe behind closed doors.
Oh, football ni biashara.
Hiyo saa itakuwa ni dabi mzee.
Hii kwani corona imetangazwa na umoja, shirika la afya ulimwenguni WHO? Hakuna marufuku imetolewa kwamba kuna corona ama outbreak ya ugonjwa wote ule, ndio sasa watu wasi kongamane ama kugather mahali popote kama michezo na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni kuua ile spirit of
Mashemeji Derby.
ladha ya mchezo wa mpira wa miguu, na pia tunaangalia pale revenue, mapato, mapato katika shughuli yenyewe.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri hata hivyo serikali ifungulie, yani stadium board ifungulie ule uwanja wa Nyayo. Imetengenezwa kwa faida ya mchezo kwanza ni sisi.
Naam.
Kwanza ni kwa faida ya vilabu vya humu nchini. Okay, CAF na ilitwaje ile CHAN ikiisha nani atacheza pale?
Sisi bado.
Alafu pale pale mbungi inapigwa pale uwanja wa Nyayo.
Wataongea mambo yao yote, lakini mwisho ngome itatigwa katika uwanja wa Nyayo.
Safi. Ibana, nimesemezana na muhusika mkuu mwite Michael Were Muhusia, muasisi wa Habari 254 na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Tunadadavua mengi kuhusiana na michezo, habari ambazo zinapatikana Afrika Mashariki, dunia nzima kwa ujumla, na kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare makala ambayo tunaweka katika channel zetu za Habari 254, Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.